إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وإن تقوى الله خير ما تواصى به عباده. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulikuwa mosi, ghafla tuelekea kumaliza siku 10 za kwanza. Hivi ndivyo ambavyo kwamba maisha ya mwanadamu yanaisha. Hivi ndivyo ambavyo kwamba umri wa mwanadamu wakatika. Hivi ndivyo ambavyo kwamba nyakati za mwanadamu za yoyoma na kumalizika. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kheri, mwezi wa baraka, mwezi wa fanaka, mwezi wa kila mazuri yanayotakikaniwa katika maisha ya Muislamu yapo ndani ya Ramadhani. Ramadhani, kilima cha Ramadhani kimetokana neno la ar-ramd. Ramd maana yake ni joto kali lenye kuyeyusha, joto kali ambalo kwamba la yeyusha. Kwa hiyo Ramadhani imekuja kumyeyusha mwanadamu na kumtengeza na kumwacha akiwa salama, akiwa na afia. Sababu tuambiwa ya kwamba sumu tasihu, fungeni mutapata afia. Ile funga ambayo kwamba waona wewe ni kukaa na ndaa, iwe huli wala hunywi, lakini kimtizamo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambia ya kwamba kule kukaa na ndaa ikawa huli wala hunywi, basi ni afia hiyo. Kumbe kuonesha ya kwamba kula sana sio afia, mara nyingine kula sana ni maradhi. Sio kila mnene aliyenenepa ukasema huyu ana afia, na sio kila mtu aliyekonda ukasema huyu ni mgonjwa.
Awezekana ikawa mtu amekonda sana, lakini akamtolea damu yule ambaye kwamba ni mnene. Na awezekana mtu akawa na mwili mkubwa, kumbe hana damu maskini. Kwa hiyo sumu tasihu, Mtume asema fungeni mutapata afia. Ndani ya saum kuna afia, ndani ya saum kuna kinga. As-saumu junna, saumu hii funga ni kinga. Ibada zimekuja ndugu zangu kuja kumtengeza mwanadamu. Ibada zote zimekuja kuhakikisha kwamba mwanadamu atakuwa ni mwenye kutengezeka. Asipotengezeka mwanadamu kupitia ibada zake, basi atakuwa zile ibada hazina faida kwake, kwa sababu hazijafanya kazi ambayo kwamba yahitajika. Swala hii ikizungumzwa tuambiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala huwa yamkataza mtu machafu na maovu. Manake kuonesha ya kwamba mtu anapokuwa yuwaswali na awe bado yuwafanya machafu, bado yuwafanya maovu, huyu mtu swala yake haijamtengeza wala haijafanya kazi yake. Na pia katika ibada nyingine, kila ibada ina kazi katika maisha ya mwanadamu. Leo ndugu zangu wapendwa Waislamu, ndani ya Ijumaa yetu ya kwanza hii nijenge maudhui yangu na hutuba yangu ya leo kusema ya kwamba vipi utaweza kuitia nuru na kuitia mng'aro nafsi yako. Hizi nafsi ndugu zangu zinakiza. Ukamwona mtu ni Muislamu lakini hana nuru ya Uislamu katika uso wake. Ukamwona mtu aitwa jina kubwa sana, lakini lile jina halisemi kwamba liko mahali gani. Jina liko mashariki na mwenye jina yuko magharibi. Sasa namna gani Muislamu ataweza kuutia nuru nafsi yake, ile nuru ya Uislamu ambayo kwamba yahitajika, ikawa kabla ya mtu hajaulizwa kitu aonekana tayari uso wake waeleza picha mzima ya dini na Uislamu. Na ukiangalia nuru, mng'aro ambao kwamba leo tutataka tuuzungumze, vipi mwanadamu ataupata mng'aro huu na nuru hii ataipata katika maisha yake. Tunaona Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeye aliyewatuma mitume kuja kutuletea dini, yeye mwenyewe ni nuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kwenye Qur'ani, Allahu nuru samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndiye nuru ya mbingu saba na ardhi saba. Kisha Mwenyezi Mungu akawa yueleza nuru yake namna ilivyo, akasema mathalu nurihi, mfano wa nuru yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, kamishkatin fiha misbah, ni kama vile glasi ambayo kwamba ndani yake kuna taa yenye kung'ara. Kisha almisbahu fi zujaja, ile taa iko ndani ya kioo. Azujajatu kaannaha kaukabun durri, hicho kioo nacho ni kana kwamba ni nyota yenye kung'ara. Yuqadu min shajaratin mubaraka, ambayo kwamba huwashwa kwa mti ambao kwamba umebarikiwa wenye baraka. Zaituna, mti wa zaitun ambao kwamba la sharqiyatin wala gharbiyya, hauko mashariki wala hauko magharibi. Yakadu zaituha, wakaribia yakaribia yale mafuta ya mti huo, yudhiu, yenyewe tayari yang'ara, wala lam tamsashu nar, hata kama hayatowashiwa moto. Nurun ala nurin, ni nuru juu ya nuru. Yahdi Allahu linurihi man yasha, Mwenyezi Mungu huongoza kuiendea nuru yake kwa anayemtaka. Wayadribu Allahu al-amthala linnas, na Mwenyezi Mungu hupiga mifano kwa watu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi. Ndugu zangu, Nuru ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mfano wake namna alivyoieleza kwenye Qur'ani, hata labda pia picha halisi haitokukaribia, lakini sisi Waislamu na sisi wenye dini ya Kiislamu twafaa tuwe na nuru katika nyuso zetu na katika nafsi zetu, kwa sababu ile nuru uliyokuwa nayo ndiyo ambayo kwamba itakueleza wewe ni nani. Na kadri unavyoingia giza uso wako, kadri inavyoingia giza nafsi yako, ndiyo kadri watu hawana tena imani na wewe. Kama mtu ni Muislamu lakini uso wake unakiza, uso wake hausemi uaminifu, uso wake wasema ushirikina, uso wake wasema udhulma, uso wake wazungumza kila aina ya uchafu. Na ukaona mtu ile nuru alionayo katika uso wake, hata ukaja ukaambiwa kwamba amfanya jambo fulani baya, pamoja na kwamba labda amefanya kweli, lakini ile nuru alionayo ukasema hapana, mtu huyu hawezi kufanya kitu kama hiki, kwa sababu ya ile nuru ambayo kwamba umeijenga katika maisha yako mpaka ikazagaa katika uso wako, na ikawa kila anayekuona aiona nuru ya Uislamu katika uso wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauita Uislamu dini hii ndiyo nuru. Kule kuwa ndani ya Uislamu tayari uko ndani ya nuru ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Awa man kana maitan, ama yule ambaye kwamba amekuwa ni mfu, yani hana nuru ya Uislamu, hana nuru ya dini, lakini fa ahyainahu, tukamhuisha yeye, waja'alna lahu nuran, kisha tukamjalia yeye ana nuru, yamshi bihi fi nnas, atembea na nuru hiyo katika watu, kama mathaluhu fi dhulumat, hawezi kuwa yeye ni mfano wa mtu ambaye kwamba yuko ndani ya kiza, laisa bikharijin minha, hatoki kwenye kiza hicho. Kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun, namna hiyo ndivyo walivyopambiwa makafiri yale ambayo kwamba wanayafanya wao. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamuita yule ambaye kwamba ana dini, ana nuru ya Uislamu, na akamuita yule ambaye kwamba hana dini ya Kiislamu, huyu bado yuko ndani ya kiza, lakini naye pia yuahitaji nuru ya Uislamu afikishiwe. Mtume akaeleza umuhimu na utukufu wa nuru kama hini na mng'aro huu ambao kwamba wahitajika. Mtume akasema katika hadithi ya kwamba idha dakhala an-nuru alqalba, inapoingia hii nuru katika moyo wa mwanadamu, nuru hii ya Uislamu inapoingia katika moyo, infasaha wansharaha, ule moyo hukunduka na huwa na nafasi. Qalu, masahaba walipoambiwa hivi wakasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ma alaqatu dhalik, kuna mafungamano gani ya hilo? Manake yapi yafanyike ili mtu afikie mahali awe na hiyo nuru unayoisema, ambayo kwamba ikiingia ndani ya moyo, moyo hufunguka na moyo huwa na nafasi. Qala, Mtume akasema miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatamfikisha mtu kuwa na hii nuru, al-inabatu ila daril khulud, ni mtu kujikurubisha katika kuitafuta akhira, kuitafuta nyumba ambayo kwamba itadumu daima. Mtu kukaa katika maisha yake, lakini iwe bidii yake yote ni kuitafuta akhira. Watajafi an daril ghurur, na mtu kujiweka mbali na kujiepusha na nyumba hii ya kidunia, nyumba ya kudangamaniza hini ambayo kwamba haijadumu mpaka kwa vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haikudumu kwa mitume dunia hini, je, itadumu kwa nani wengine kati yetu? Ikiwa wao mitume ambao kwamba ni viumbe Mola Subhanahu wa Ta'ala amewakinga na kuwahifadhi, lakini dunia haikubakia kwa wao, waliondoka na wakaitoka. Mimi na wewe pia tutaiata dunia kama hili. Basi ili kuipata nuru katika nafsi yako ni kuikimbilia zaidi akhira katika maisha na kuitupilia mbali hii ni dunia. Wal istidadu lilmauti qabla nuzulihi, na mtu kujiandaa na kifo kabla ya kifo hakijamteremkia. Ukiishi katika sampuli hizi tatu, basi wewe una uwezekano mkubwa wa kupata nuru katika nafsi yako na nuru ile ikazagaa katika mwili wako.
Nuru hii iko wapi ndugu zangu? Leo mtu akijenga nyumba, hata kama hana mapeni ya kuweka stima wakati ule, lakini kwa uchache atamuita fundi angalau ajiatie zile pipe kuonesha kwamba mbeleni nitakuja kuweka stima. Nini lengo? Hata kama ataka kuweka redio na TV, lakini angalau apate mng'aro mzuri ndani ya nyumba. Mtu akajenga nyumba yake, lakini nje akazungusha taa, ile nyumba ing'ariwe na mataa juu ya nyumba. Nini yote? Kwa sababu mng'aro wahitajika kwa mwanadamu, ima uwe ni mng'aro wa kuona aendako, lakini tunachokizungumza sisi ni mng'aro wa nafsi, na kufikia mahali mtu kule kukuona tu akakuhukumu kwamba huyu kwa uso hunu ni uso wa mtu mwema. Alipotumwa yule Mquraishi ende kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamkhiarishe, ukiwa wataka hichi tutakupa, wataka hichi tutakupa, wataka hichi tutakupa, lakini vyote hivi tutakavyokupa uwate kututukania miungu wetu na uwate dini yako. Yule bwana alipokwenda akamweleza Mtume yote yale ambayo kwamba ametumwa. Kisha baada ya kumaliza Mtume akamwambia umemaliza? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsomea Qur'ani, akaianza Qur'ani mpaka alipofikia. Aliporudi wenzake wamwambia, laqad rajaa bighairi wajhi alladhi intalaqa bihi, huyu bwana uso aliyokuja nao sio ule aliyokwenda wakati twamtuma. Alipoulizwa vipi, alizungumza mengi sana katika kumsifu Muhammad, lakini mwisho akasema ule uso wa Muhammad si uso wa mtu mrongo. Maanake kuna nyuso ukiziona wajua huu ni uso wa mtu laghai, atakudanganya sasa hivi akulaghai pesa zako. Na kuna nyuso ambazo kwamba hata zikatoa senti za watu kwa ulaghai, kisha ukaambiwa utasema hapana, yule bwana hawezi, kwa sababu ya ule uso na uaminifu na namna nuru yake inavyomueleza katika jamii. Sasa masadiru nur, yale ambayo kwamba yatamletea mtu nuru katika maisha yake ni mambo gani, ili mtu ajipambe nayo na yeye aipate ile nuru katika nafsi yake na mng'aro aupate. Jambo la kwanza kabisa, ndugu zangu Waislamu, tukiwa ndani ya Ramadhani ni kuisoma Qur'ani. Kadri unavyoisoma Qur'ani ndiyo kadri unavyotengeza uso wako na kuitengeza nafsi yako. Hii nafsi ambayo kwamba tuko nayo ni sawa sawa na mtoto mdogo. Al-Imamu Al-Busiri akasema, wan nafsu katifli, nafsi ni kama vile mtoto. Intuhmilhu, yule mtoto ukimtendekeza, shabba ala hubbi radha'i, atazeeka katika kupenda kunyonya. Lakini wa intaftimhu yanfatimi, ukimwachisha mtoto ataata kunyonya. Lau tusingeliatishwa na wazazi wetu sisi tungenyonya mpaka leo, lakini kwa kuwa tumeatishwa leo hatuyataki maziwa ya mama zetu. Lakini wakati tulipokuwa tuatishwa tulikuwa hatutaki, ni vilio, simanzi, kelele, ikawa ndani ya nyumba hakuna amani, kwa sababu wewe wataka bado wataka kunyonya. Basi hivyo ndivyo ilivyo nafsi ya mwanadamu, haitaki kuwata mambo, lakini ukiizoezesha kuacha yazoea na inaacha. Sasa hii Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, jizoeshe kuisoma katika maisha yako, itakuja kufikia mahali nafsi yenyewe itakuwa ya kukumbusha ya kwamba wewe saa hii ni wakati wako wa kusoma Qur'ani. Fikra na maono yako yote yakwambia huu ni wakati wa Qur'ani, amka ukasome Qur'ani kama umelala. Kwani ni wangapi ambao kwamba hawaweki alam za alfajiri, lakini ikifika saa 10 tu kiakili tayari akawa ameamka. Hakuamshwa na jogoo, hakuamshwa na mkewe, wala hakuamshwa na simu. Yeye mwenyewe tukifika saa 10 tayari yuko macho. Ni kwamba ameizoezesha ile nafsi yake kurauka mpaka ikazoea kurauka, ikawa ikifika masaa yale tayari usingizi wakatika na mtu yuko macho. Basi Qur'ani, ndugu zangu, yaleta mng'aro katika maisha ya mwanadamu. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kwenye Qur'ani, ya ayuhan nasu, enyi watu nyi, qad ja'akum burhanun, imewajilieni nyinyi hoja ya wazi, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, wa anzalna ilaykum nuran mubina, na tumewateremshia nyinyi nuru ya wazi ambayo kwamba ni Qur'ani. Nuru ya wazi. Qur'ani haimpotezi mtu. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, Qur'ani yaongoza, ni mwongozo kikamilifu. Unachokitaka utakipata kwenye Qur'ani. Muongozo wowote unaoutaka utaupata kwenye Qur'ani. Maisha yako kuyanyoosha na kuyatengeza, ifuate Qur'ani. Ndio na Aisha alipoulizwa kaifa kana Rasulullah, Mtume alikuwa vipi? Hakumweleza alivyokuwa kwa maelezo marefu, aliwaambia tu kwamba kana Qur'anan yamshi baina nnas, Mtume alikuwa ni Qur'ani inayotembea. Manake yale yote ambayo kwamba wayaona kwenye Qur'ani, makatazo utayapata Mtume amejikataza nayo. Yale maamrisho yote ambayo kwamba yafaa kufuatwa kwenye Qur'ani, utampata Mtume maamrisho hayo hiyo yafuata. Kwa hiyo kana Qur'anan yamshi baina nnas, Mtume alikuwa ni Qur'ani ambayo kwamba yatembea katika watu. Basi jambo la kwanza ndugu zangu, ishike Qur'ani ili uitengeze nuru katika maisha yako na katika nafsi yako. Wakadhalik Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema kwenye Qur'an namna hiyo, auhaina ilaika ruhan min amrina, tulimpelekea wahi Jibrili kukuletea wewe kwa amri yetu. Ma kunta tadri mal kitab, Muhammad hukujua nini kuandika wala nini kusoma kilichoandikwa, wala al-iman, wala hukujua iman, walakin, lakini ja'alnahu nura, tukaifanya hiyo Qur'ani ni nuru. Nahdi bihi man nasha, twamuongoza kwa nuru hiyo tumtakaye, min ibadina, kutokana na waja zetu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na wewe Muhammad waongoza katika njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita Qur'ani ndani ya Qur'ani kwamba ni nuru katika aya nyingi sana. Basi isome Qur'ani ili uipate hiyo nuru na mng'aro katika nafsi yako. Mwenye kuisoma Qur'ani, mwenye kuishi na Qur'ani anakuwa vipi? Qur'ani yenyewe yasema ya kwamba yauma tara almu'minina walmu'minat, siku ambayo kwamba utawaona waumini wa kike na waumini wa kiume, yasaa nuruhum baina aidihim, nuru zao ziko mbele zao, wa biaimanihim, kuliani kwao pia kuna nuru. Bushrakumul yawm, bishara njema ni yenu leo hii siku ya Kiyama, enyi waumini wa kike na wa kiume. Jannatun tajri min tahtiha al-anhar, muna mabustani, pepo ambazo kwamba zapita mbele yake na chini yake mito. Khalidina fiha, mutakaa milele ndani ya pepo hizo. Dhalika huwa alfawzu alazim, huko ndiko kufaulu kukubwa. Yule ambaye kwamba ataishi na Qur'ani, nuru hii haitomuishia hapa ulimwenguni, bali mpaka siku ya Kiyama nuru ile atakuwa nayo na itaonekana. Siku utakapowaona waumini wa kike na wa kiume wote nuru zao zipo. Mpaka kwenye aya nyingine tuambiwa ya kwamba wanafiki watakapowaona waumini kwamba wako kwenye nuru, watawasema kwamba tungojeni, undhuruna naktabis min nurikum, tungojeni angalau tupate huo mng'aro wenu twende pamoja nani. Wataambiwa na mlinganizi wakati huo, irji'u, regeeni huko mlikokuwa kwanza, ambao kwamba nafasi ya kuregea hakuna. Nendeni nyuma huko duniani mkaitafute nuru. Nuru haitafutwi akhera, ni hapa duniani uitafute nuru yako ikunufaishe hapa na ikunufaishe mbele zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba ndugu zangu yazidisha nuru katika maisha ni kukaa na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akung'arishe na akupe nuru. Mpaka Qur'ani yenyewe pia yatuambia hili, Rabbana atmim lana nurana, ewe Mwenyezi Mungu we tutimizie sisi nuru yetu, waghfir lana, na utusamehe sisi, innaka ala kulli shay'in qadir, wewe juu ya kila kitu ni mweza. Kikaa omba hii dua. Bali hata ukimsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa katika dua zilizopokelewa kwake akikaa humuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ampe nuru katika maisha yake. Bali hakuomba nuru ya sampuli moja, aliomba nuru ya kila sampuli ambayo kwamba sisi pia twaihitajia nuru hiyo katika maisha yetu. Ikipokewa hadithi ya kwamba min duaihi, kutokana na dua zake Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema katika dua zake, Allahumma, ewe Mola, ij'al li nuran fi qalbi, nijalie nuru katika moyo wangu. Moyo pia wahitajia nuru kuona haki, sababu moyo waona zaidi hata kuliko macho. Sahaba yule kipofu Alokuwa haoni, Abdullah ibn Ummi Maktum haoni, ni kipofu. Ziliposhuka aya zile, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma, anayekuwa duniani ni kipofu na akhera pia atakuwa kipofu. Alitoka mbio Ibn Ummi Maktum akaenda mpaka mbele ya Mtume, ya Rasulullah, kwani huu upofu wa duniani haututoshi mpaka tuwe na upofu wa akhera? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata Mtume hajajibu, vipande vya aya vashuka ya kwamba wa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Huko tunakokwenda pofu si macho, pofu ni nyoyo ambazo kwamba ziko ndani ya vifua. Ukiwa mpofu wa moyo, hata macho yawe na kama x-ray hutoona kitu. Lakini ikiwa moyo waona, hata ukawa ni kipofu macho haya hayaoni, utakuwa waona mbali kuliko anayeona, kwa sababu moyo waona zaidi hata kuliko macho. Ibn Ummi Maktum ndiye aliyeatwa wakati watu waenda zao vitani, akaatwa akawa ni imamu katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Allahumma, ewe Mola, Mtume asema ij'al li nuran fi qalbi, nijalie nuru katika moyo wangu, wa nuran fi qabri, pia nijalie nuru katika kaburi langu. Wewe kuwa mjanja, zunguko utakakokwenda, fanya utakayoyafanya, lakini kuna tani 10 za kungoja ufukiwe nazo. Tena wale masahibu zako ndio watakaokufukia haraka upesi, huku wanalia na huku wapigana mabega kwamba kila moja nipe mimi mwiko nifukie, sababu hakuna mengine mapenzi wakati ule, ile ni kukufukia tu uende. Hatuwezi kukaa na wewe, hatuwezi kuishi na wewe tena, lazima tukupeleke kwenye safari yako ya mwisho. Sasa giza lile ambalo kwamba umefunikwa na mchanga, uko ndani ya sanda, kisha uwekewe na ubao juu, kisha tani zishuke za mchanga, ni giza ndugu zangu huko. Mtume aomba mapema, Allahumma ja'al li nuran fi qabri, nijalie nuru katika kaburi langu. Ambaye mtume lazima kuwe na nuru, sababu yeye mwenyewe ni nuru, mtume alayhi salatu wassalam. Lakini yotufundisha sisi ummati wake, tukiishi maisha yetu tusisahau kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie nuru kwenye makaburi yetu. Kikaa usisahau kuomba hili. Wa nura min baini yadayya, Mtume bado aendelea kutia dua, asema nijalie na nuru pia mbele zangu, mbele zangu kuwe na nuru. Wa nura min khalfi, na nyuma zangu pia kuwe na nuru. Wa nuran an yamini, kuliani kwangu pia kuwe na nuru. Wa nuran an shimali, na kushotoni kwangu pia kuwe na nuru. Wa nuran min fawqi, juu kwangu pia kuwe na nuru. Wa nuran min tahti, chini yangu pia kuwe na nuru. Wa nuran fi sam'i, nijalie nuru katika masikio yangu. Wa nuran fi basari, nijalie nuru katika macho yangu. Allahumma a'zim li nura, ewe Mwenyezi Mungu nijalie niwe na nuru kubwa mimi katika maisha yangu. Wa a'tini nura, na unipe nuru ye Mwenyezi Mungu. Waj'al li nura, na unifanye mimi mwenyewe pia iwe ni nuru. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aitaka nuru katika maisha yake ya kila sampuli, juu chini, kulia kushoto, kaburini kwake, katika masikio yake, katika maono yake. Haya ni mafunzo yotupa sisi katika maisha yetu. Tukikaa tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe hii nuru ambayo kwamba mtume alikuwa akiiomba. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yaleta nuru katika maisha, ndugu zangu, almashyu ila almasjid, kutembea kuelekea msikitini. Na mimi huambia sana na bado tutaambizana ndugu zangu ya kwamba jaribu tawadhia nyumbani. Hatusemi hivi kwamba labda tuna uchoyo na maji ya msikitini, lakini twahimizana kwamba mtu apate thawabu nyingi. Ule kutawadha nyumbani kwako na ukatoka hatua kwa hatua mpaka kuja msikitini, tayari tangu kule ushawapa kazi malaika kukuandikia kila hatua thawabu zake. Wazionaje hizi thawabu usizipoteze? Tawadhia nyumbani na ukija hapa pia tawadha. Hakuna hasara kutawadha mara mbili au mara tatu. Yote nini? Upate zile kheri, haswa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kule kutembea kutoka nyumbani mpaka kuja msikitini ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yamzidisha mwanadamu nuru katika nafsi yake. Said ibn al-Musayyib katika sakaratul maut, wakati yuwafa huyu bwana mtu mwema katika tabi'in. Tabi'ina ni watu ambao kwamba waliwaona masahaba.
Asema huyu bwana, wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma adhana almuadhinu, hajaadhini mwenye kuadhini, mundu 40 sana, tangu miaka 40 iliyopita, illa wa ana fil masjid, isipokuwa na mimi niko msikitini. Yule bwana mmoja alionekana huenda msikitini kabla ya adhana, ikiwa muadhini kasorobo, yeye na nusu yuko msikitini. Akaulizwa, mbona wewe hupenda kwenda msikitini mapema kabla ya adhana? Asema, naam, mimi huenda mapema kwa sababu adhana ni kuwazindua waliosahau. Mimi sitaki nionekane ni mwenye kujisahau. Akaja mapema msikitini. Basi kule kutembea kuja msikitini, ndugu yangu Muislamu, kwa kuzidishia wewe nuru, kwa kutengezea wewe nuru yako katika maisha yako. Bali Mtume akasema katika hadithi, bashiril mashaina fi dhulami ila almasjidi, wapeni bishara njema wale wanaotembea katika kiza, swala za isha na swala za alfajiri, wakawa wanatembea kwenda zao misikitini, wapeni bishara ya vipi? Binuri tami yauma alqiyama, kwa nuru iliyotimia siku ya Kiyama. Wale wanaotoka alfajiri na wakawa hawaoni giza, hawaoni mvua, wakatoka na kuelekea misikitini, hao wapeni bishara ya kwamba siku ya Kiyama watakuwa na nuru iliyotimia. Ndio utaona Ibilisi katika kisa aliwahi kumsaidia mtu tu, alikuwa yutoka enda zake msikitini. Bwana fulani ni kipofu, ana kijana wake mwanawe ambaye kwamba humshika mkono kumpeleka msikitini kila siku alfajiri. Siku hiyo kuna mvua nyingi sana yateremka yashuka. Mwanawe, vipi nipeleke? Mtoto ageuka huku akigeuka huku, namna baridi inavyompiga, au na bora nilale, mzee leo atajipanga. Basi mzee akaona haina haja, hata nisimsumbue, acha nitoke hivyo hivyo, na haoni ni kipofu mzee yule. Akitoka nyumbani hatua mbili tatu, kuna shimo, akaporomoka ndani ya shimo la maji. Katika kutapatapa na kutaataa, ghafla yasikia mkono wake umeshikwa, yuatolewa. Ametolewa, akaekwa kwenye njia, kaiwatembea. Wakati yuendelea kutembea, akaporomoka tena shimoni kwenye maji. Ghafla yasikia mkono umemshika, umemtoa katika shimo lile. Mara hii ya pili haukumwata ule mkono, ulimpeleka mpaka sehemu ya kutawadha misikitini, ikamweka ikatawadha. Tuambiwa yule bwana akamuuliza, wewe nani ambaye kwamba umenisaidia mpaka mimi nafika msikitini? Sababu wewe si mwanangu, mwanangu namjua, akinishika najua huyu mwanangu. Sasa mimi ni Ibilisi, sheitani, ndio nimekusaidia kutoka kule mpaka huku kuja msikitini. Kwa nini umenisaidia wakati wewe ni mwenye kupoteza viumbe? Asema naam. Wakati ulipotoka zako nyumbani, mwanao akakataa kukuleta msikitini, ulipoporomoka ndani ya shimo la kwanza, ukatoseka na maji, nguo zako na kila kitu, lakini hukuvundika moyo ukasema watakurudi nyumbani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kule kuporomoka ndani ya shimo, alisamehe robo ya hiki kijiji. Mwenyezi Mungu alishukisha msamaha, robo ya wanakijiji walisameheka kupitia kitendo chako wewe kuporomoka shimoni na kutoka bado wenda zako msikitini. Nikaja nikakusaidia ili wasizidishwe kusamehewa wengine. Nimekuacha uende zako, umefika mbele, ghafla umporomoka tena. Mwenyezi Mungu akasamehe nusu ya kijiji kwa sababu ya wewe kujitolea kwako huku, lakini bado hujafa moyo, ikawa bado wataka kwenda. Nikajiambia katika nafsi yangu, wata nikusaidie mpaka msikitini ili usije ukaporomoka tena kwenye shimo la tatu mpaka shimo la nne, ikawa wewe swala yako moja wasamehewa mtaa mzima. Angalia Ibilisi mahesabu yake yalivyo, akusaidia wewe lakini kwa ajili wengine wasinufaike. Sasa ile swala yako unaotoka alfajiri kuja msikitini, yawezekana ina manufaa makubwa katika familia yako, ilhali wewe mwenyewe hujui. Riziki yako ikawa ni nyepesi, kumbe ni ile swala yako ya alfajiri unaoiwahi kila wakati. Mambo yako yakawa yenda vizuri, kumbe ni ile swala yako ya alfajiri na isha unayowahi kila wakati. Basi wapeni bishara wale wanaotembea katika kiza kuelekea misikitini kwamba siku ya Kiyama watakuwa na nuru yenye kutimia. Mwangalie Thabit ibn Amir ibn Abdullah ibn Zubair. Huyu bwana tuambiwa siku moja alisikia adhana ya magharibi, ni mgonjwa mahututi, akawaambia watoto wake, nibebeni nipelekeni msikitini, nibebeni. Watoto wasema Baba, ugonjwa wewe na dini Uislamu umekuruhusu wewe kuswalia nyumbani. Anasema hapana, nipelekeni msikitini. Basi wanawe wakambeba wakampeleka mpaka msikitini. Huyu bwana alikaa, yule bwana akiingia katika swala magharibi, yuko kwenye sijida ya swala ya magharibi, akafia hapo. Watoto wake waja kueleza historia, wasema baba yetu huyu kana idha salla alfajra, siku zote alikuwa akiswali swala ya alfajiri. Qala, huwa yuwasema Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka almitata alhasana, na kuomba kifo kizuri. Kila swala yake ya alfajiri akija kuswali kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ampe kifo kizuri, sababu kuna vifo vibaya. Waliyadhu billahi, Mola tuhifadhi. Waonaje ufe guest na mwana na hawara? Waonaje ufe wakati wanwa tembo? Waonaje ufe wakati ndo watengeza bangi yako? Waonaje ufe ndo mwanzo umekwenda kwa Meru kununua miraa au kununua mungokaa? Waonaje katika hii hali? Huyu bwana katika watu wema, katika kila swala yake alfajiri amwambia Mwenyezi Mungu nijalie kifo kizuri. Kaulizwa, qila lahu, akaulizwa wamal mitatul hasana, ni kipi hicho kifo kizuri ni kifo gani? Qala, asema an yatawaffani rabbi wa ana sajid, mimi namwomba Mwenyezi Mungu anifishe ilhali nimesujudu. Swala ya magharibi ikamshinda kuswali nyumbani, wanangu nipelekeni. Kumbe Israeli amngoja huko msikitini. Ile kufika tu wakati wa sijida, Israeli amefika na anang'oa roho yake kujibiwa dua alokuwa akiiomba katika maisha yake. Basi ndugu zangu, tujaribuni sana, lakini tusiwe wavivu katika kuziendea swala misikitini. Tusiwe wavivu, kwa sababu si tu kwamba waitafuta pepo, bali pia watengeza nuru yako katika nafsi yako, watengeneza maisha yako katika dunia yako, na ukionekana onekana kwamba huyu anayo nuru ya dini yake ya Kiislamu. Waweza kumwona mtu baada ya kumwamkua asalamu alaykum, mpa mambo, kwa sababu ukiangalia uso wake si uso wa Hamisi wala si uso wa Muhammad hunu. Kwa ile namna giza lilivyoingia la kukosa kuswali na kukosa taa, uso umeingia giza mpaka ule Uislamu umefutika kwenye uso wake. Ukampa salamu ambayo kwamba si ya Kiislamu, yeye ndio akakurejeshea salamu ya Kiislamu, kisha kwamba mimi ni Muislamu bwana, lakini uso namna ulivyoharibika, ulivyosawijika kwa kukosa ibada. Mengine ndugu zangu ambao kwamba yazidisha nuru ni kutawadha. Ule kuchukua udhu usione ni kitendo tu cha bure kwamba wakifanya, bali ni kitendo cha kuzidishia wewe nuru yako siku ya Kiyama. Mtume akisema katika hadithi, inna ummati yatuna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, ummati wangu watakuja siku ya Kiyama wakiwa wanang'ara nyuso zao, wanang'ara mikono yao, min athari alwudu, kutokana na zile athari za kutawadha. Kule kutawadha kwao itakuwa ndiyo alama ya ummati Muhammad siku ya Kiyama. Basi Mtume asema nistataa minkum an yutila ghurratahu, mwenye kuweza kurefusha kuosha. Si umeambiwa ufike mpaka hapa, pitisha. Umeambiwa ufike kwenye macho ya miguu, wewe pitisha mpaka kwenye muundi. Nini wafanya? Waongeza nuru yako katika sirat. Kuna njia ambayo kwamba impita katika moto wa Jahannam, njia hiyo kila mmoja ataipita. Kuna ambao kwamba watapita kwenye hiyo njia kalbarqi alkhatif, kama vile umeme tu umetuka ghafla, ashapita shakwenda zake, kulingana na namna nuru alivyoitengeza alivyokuwa katika maisha yake. Na kuna ambao kwamba watapita kwa tabu, sababu hiyo njia ambayo kwamba impita juu ya moto. Kisha kuna malaika nao pia wana siyatu min hadid, wana vikoto vya chuma ambao kwamba huwachapa watu kuondoa kwenye hiyo njia. Kisha kuna vitu kama hooks ambavyo kama vapita kwenye hiyo njia kuwateka watu na kuwatupa motoni. Kwa si kazi rahisi kupita hapa. Kama hukutengeza nuru ya kuiona hiyo njia, hooks zitakubeba au vikoto vitakupata siku ya Kiyama. Tengeza nuru yako hapa ili upite vizuri hapo katika njia hiyo. Sasa kuna ambao kwamba watang'ara kwenye vidole vyao kama hadithi ilivyokuja. Kuna ambao kwamba watang'ara katika vidole vyao vya miguu kwa sababu walikuwa hawatawadhi vizuri, watapita lakini kwa tabu. Mara huku imempata kidogo, amejitoa, amekwenda kidogo mpaka kufika kule, ana maalama tele ya kwamba nkoswa koswa. Ndugu zangu, swala ambayo kwamba twaiswali hii ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yazidisha nuru ya nafsi.
Yako mwanadamu. Mtume akasema katika hadithi ya kwamba man hafadha alaiha, mwenye kuzitunga swala, kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm alqiyama, atakuwa na hoja, atakuwa na nuru, atakuwa na kuokoka siku ya Kiyama. Wa man lam yuhafidh alaiha, na yule ambaye kwamba hatozitunga swala zake, lam yakun lahu nurun wala burhanun wala najat, hatopata hoja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hatopata nuru mbele yake, wala hatopata kuokoka. Wa kana yauma alqiyama, na mtu huyu atakuwa siku ya Kiyama maa Qarun, atakuwa pamoja na kina Qarun, wa Fir'auna wa Haman, atakuwa pamoja na Fir'auni na Haman, wa Ubay ibn Khalaf, atakuwa na kina Ubay ibn Khalaf, yule aliouliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maisha yake mazima Mtume aliua mtu mmoja tu. Mtume amekaa amepigwa katika vita vya Uhud kama sijakosea, amebebwa na maswahaba. Ubay amekuja kumtolea panga kutaka kummaliza, alichukua tu jambia kutoka kwenye mmoja kati ya maswahaba na akamtupia Ubay kikamaliza jambia lile. Huyu bwana utakuwa naye ikiwa huswali siku hizi. Yule alouliwa na Mtume atakuwa ndio sahiba yako siku ya Kiyama. Kwa nini ifikie hapa? Swali sasa ili usipate masahiba wabaya siku ya Kiyama. Tumesema ya kwamba, na kumalizia katika khutba, kuisoma Qur'ani ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yazidisha nuru ya mwanadamu. Tuko ndani ya mwezi wa Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda. Huu mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao kwamba Qur'ani imeteremka. Kwa hiyo itakuwa waisoma Qur'ani ndani ya mwezi wake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Mwenye kuisoma Qur'ani na akaifundisha yeye yuejua, kisha akawa hakubakia na ilmu ile, akawa yuipeana na wengine, siku ya Kiyama atakuja kuvishwa taji kama lile la mfalme. Siku ya Kiyama atavishwa tena, ni kubwa na zuri kuliko haya ambayo kwamba twayaona huku, kutokamana na nuru. Twaambiwa nuru ya taji hilo ni kama nuru ya jua au mwezi. Kisha wazazi wake, achilia mbali yule ambaye kwamba amesoma na akaifundisha, wazazi wake watakuja kuvishwa mapambo ya peponi siku hiyo, mpaka wazazi waulize ni mapambo haya ya nini? Wataambiwa ya kwamba mtoto wenu nyinyi alikuwa yosoma Qur'ani, alikuwa akisomesha Qur'ani. Kwa hiyo hayakuishia kwake mema, mama yale yamekwenda mpaka kwa wazazi wake. Waonaje uwe mzazi wa mtoto aliyehifadhi Qur'ani? Waonaje uwe mzazi wa mtoto anayeifundisha Qur'ani? Hata kama hutopata kitu duniani, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una kitu kikubwa kuliko kile ambacho kwamba wakitarajia katika maisha haya ya duniani. Ndugu yangu Muislamu, Mtume asema katika hadithi, man qaraa suratal kahfi, yoyote ambaye kwamba atasoma suratul kahfi fi yaumil jumu'ah, katika mtana wa Ijumaa, adaa lahu minan nuri ma baina aljumu'ataini, atakuwa na nuru kati ya Ijumaa mbili. Yani ukisoma leo kabla ya salatul maghrib suratul kahfi utakuwa na nuru, nuru hiyo itakwenda mpaka Ijumaa ijayo. Waonaje uwe na mazoea kama hayo ya kusoma suratul kahfi kila siku? Kila Ijumaa wewe wasoma suratul kahfi. Baada alfajri, jua limechomoza, soma suratul kahfi. Umejiandalia nuru kutoka Ijumaa ile mpaka Ijumaa inayofuatia. Bali tuambiwe atakayesoma suratul kahfi katika riwaya nyingine katika hadithi, kanat lahu nuran yawma alqiyama, atakuwa na nuru siku ya Kiyama, min maqamihi ila Makka, yani umbali wake ni kama kutoka alipo mpaka Makkatul Mukarrama. Ile nuru namna itakavyokuwa imemwenea na namna itakavyokuwa imembeba. Tusomeni Qur'ani ndugu zangu. Ikiwa wakati umekupita hukusoma wewe, hakikisha mtoto wako asikose nafasi hii ya kuijua Qur'ani, kwa sababu kwa kusoma yeye Qur'ani na kuja kuisomesha mbeleni, una thawabu kubwa na mazuri mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa siku ya Kiyama. Nimalizie kwa kuwasomea aya Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wa aminu birasulihi, na mumuaminini mtume wake Muhammad, yu'tikum kiflaini, atawapa katika thawabu nyingi sana, min rahmatihi, kutokana na rahma zake, wayaj'al lakum nuran, na atawajalia nini nuru, tamshuna bihi, ambayo kwamba mtatembea nayo katika maisha yenu, wayaghfir lakum, na atawasamehea nyinyi madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, mwingi wa sikitiko.
Tuyadumisheni haya katika maisha yetu, hasa tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao kwamba ni mwezi zile imani zenyewe pia zimepanda, ile nafsi yenyewe pia yakubali kufanya ile taa. Mwenyezi Mungu ankuwata wewe na nafsi yako, amekuondolea shetani akamweka mbali, ili usiikose nafasi ya kusamehewa na kupata kheri ndani ya mwezi mtukufu kama hunu. Usiipoteze hii nafasi, kwa sababu kuna ambao kwamba tulikuwa nao Ramadhani iliyopita, saa hii wako ndani ya matumbo ya ardhi tumewazika. Hatujui na sisi tutafika Ramadhani inayokuja. Kwa kuwa hii ndiyo tuko nayo, tuitumieni sawasawa na ilivyo, ili tusikose zile kheri ambazo kwamba ziko ndani yake. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.